Uone dada. Hata maji hujayaona. Kweli? Kweli Latifa uone? Wifi uone? Hebu bwana niambie, mimi nataka nikuogeshe wifi yangu leo. Sasa mbona unalia tena? Wifi. Wifi uone? Eh? Wifi. Mjomba wako umesema ndo kila kitu anakusaidia. Wewe unasema konki ulipotoka umeacha uchawi. Mbona sasa uchawi wako ukusaidii? Na wewe si mchawi. Ukusaidie basi. Ukasema yale sio maji, maji ya nini? Haya. Ukasema yale sio maji ya baraka. Maji ya baraka yamekufanya hivyo uone. Haya na nyie. Maana naona umbea umewazidi, umbea umewazidi sana nyie.
Aise.
Amkai majumbani kwenu.
Wewe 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 wewe.
We dada, kumbe ndo umekuwa kipofu kiasi hicho. Upo dada. Na nywele dada mwenyewe hata kuzisuka hujazisuka. Kweli jamani, mbwembwe zote zile Latifa. Umeogeshwa lakini asubuhi.
We Batuli au?
Ndio mimi. Wifi yako aloniambia mimi mwanga. Leo hii uone. Nataka nijue kama uone kweli we dada. Kumbe mambo sio madogo, mambo mazito. Shoga pole. Kwa hiyo ndio solution yako ni jongo. Ndio kusaidia. Sasa yale maneno yalikuwa yanatokana na nini mengi mara oh, watu wanga, watu wachawi. Ila wamejitahidi mpaka vidala wamekununulia ili kusaidia kutembelea jamani.
Kwa hiyo umekuja kunisanifu au umekuja kunisalimia? Maana hata sikuelewi.
Nimekuja kukusalimia kukupa pole kama ulivyoniita mimi mwanga. Mji mzima, mtaa mzima na makambili. Kweli jamani, Latifa ndo uone. Sasa mjomba wako alikuwa anakusaidia nini? Eh?
We ongea, kama hicho ndo kilichokuleta, we ongea, ukimaliza uende.
Mimi nataka nijue wewe mjomba wako kakusaidia nini? Maana mpaka mtu uone. Na ndio unasema suluhu lako akukusaidia leo hii uone kabisa. Jamani. Kwa umekuwa kipofu. Haya utakaa vipi jamani? Ulozoea kuchamba kuhangaika mitaa kila kona. Haya na nyie na watu wako leo ndo nimekuja nao. Unaona nyie watu wa maana. Haya, kiko wapi na nyie? Kiko wapi? Sina wauliza mbona mjibu? Uandishi wenu wa kinafiki. Haya mbona leo mumsaidie? Msaidieni basi aone. Aone macho yake jamani mwenzenu. Atandike ndani kwake afanye usafi. Maisha yake yaendelee akae na mumewe. Kweli mama yake mkwe kamuita mwanga, mambo ndo kama haya. Mjomba alosema anamsaidia ndo kamsaidia hivi. Kamtoa kijijini kamleta.
Wakati umekuja hapo kwa ajili ya kunisanifu.
Mimi nakwambia tu. Yaani mimi amekuja kukwambia tu. Yaani hata ukilia wewe lia. Tena naona kama ulii. Kwa sababu uliwatafuta umeyapata Latifa. Ungekaa kwa kutulia. Wakwe zako wanga, wifi yako mwanga. Hivi kweli jamani?
Kwa hiyo umekuja kunichamba, umekuja kuniangalia.
Mimi nimekuja kukuangalia na kukuona kama kweli uoni, nipate kuamini kama kweli uoni. Maana alikuwa nahadisiwa tu hivyo, naona niko busy na maisha yangu. Na hawa wenzio unaona watu hawana waandishi, wanafiki wakubwa hao. Mimi nitakalo niamini kweli kama wewe bwa bibi uoni. Uoni dada. Hata maji hujayaona. Kweli? Kweli Latifa uoni? Wifi uoni? Hebu bwana niambie, mimi nataka nikuogeshe wifi yangu leo. Sasa mbona unalia tena? Wifi. Wifi uoni? Eh? Wifi. Mjomba wako umesema ndo kila kitu anakusaidia. Wewe unasema konki ulipotoka umeacha uchawi. Mbona sasa uchawi wako ukusaidii? Na wewe si mchawi. Ukusaidie basi. Ukasema yale sio maji, maji ya nini? Haya. Ukasema yale sio maji ya baraka. Maji ya baraka yamekufanya hivyo uone. Haya na nyie. Maana naona umbea umewazidi, umbea umewazidi sana nyie.
Aise.
Amkai majumbani kwenu.
Wewe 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 wewe. Huyu chizi wako sijui kaenda wapi, maana naona kama anataka kurudi. Pole. Pole.
Pole. Imekuwaje sasa hivi mpaka inatokea hali hii? Latifa, imekuwaje mpaka inatokea hali hii na mtu anajua kabisa ni mgonjwa alafu anakuja asubuhi kufanya ujinga huu? Pole sana. Pole sana.
Asante.
Pole sana nini nyie? Mnafikiri mimi nimeondoka?
Naona amerudi tena.
Mimi sijaondoka.
Amerudi tena.
Yaani leo nipo hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na nyie umbea wenu na unafiki wenu msokaa huko kwa kutulia.
Samani kidogo.
Samani nini?
Samani kidogo Batuli.
Haya sema nakusikia.
Samani.
Mi niko peke yangu hapa, kama mnamuona ndugu yangu yule niitieni, maana
Tusamee sisi.
Aje wapi?
kasielewi.
Niko mimi leo ndugu yako wala hayupo.
Batuli, hiki unachomfanyia mwenzio unaona ni sahihi kweli?
Yaani huyu ili yani ni saizi yake. Kwa sababu alijitapa sana akaongea sana. Si unanielewa eh? Watu wanga, watu wachawi kila kona. Maji yale ya baraka yakaonekana sio maji ya baraka. Ye dawa zake yeye alizozimwaga ili mama aruke ndo akaonekana dawa zake ndo nini? Ndo konki.
Lakini Batuli,
Mimi leo sijakuja kwa mabaya. Yaani haya ni mema nilokuja nayo leo.
Batuli, kweli unampiga hivi na ni wifi yako unamwagia maji
Tena hivi yangu kabisa. Mimi nimemwagia maji ili niamini kweli haoni. Kweli kipofu, maana mwenyewe mambo mwenyewe hata simuelewi mambo yake. Naweza kama kama anajifanyisha. Mwenyewe kumbuka mimi alitaga mwanga huyu. Sasa hivi usimuonee mwema. Akamwita mpaka mama yangu mwanga. Sasa hivi kumuona yeye haoni, unaona kwake sawa.
hivi, laiti kama ungelifanyiwa wewe kitendo hiki ungejisikiaje Batuli?
Mimi mbona kanifanyia huyu?
Lakini hajakufanyia unyama huu ambao unamfanyia.
Hivyo unamuona mwema huyu. Alishasemaga, kumbuka kauli yake. Tulimtoa kule, umenielewa?
Yes.
Tunataka tumrudishe kwenye uchawi. Sasa yeye si mwanga, kwa nini ajiopoi? Wewe jiulize.
I say.
Ndio maana mimi unafiki wenu pia siutaki kwa sababu mambo yake matukio ya nyuma mnayakumbuka.
Huu unamfanyia ni unyama.
Lakini hamtaki kuyasema, unaona mimi mbaya. Mimi kuja hapa mpaka kumwagia maji nihakikishe kama huyu bibi haoni.
Yaani hata kama ni unafiki, kwa hiki unachokifanya mimi ninakitetea.
Upo. Kiko sahihi tu kwa sababu huyu kaongea mengi, kajitapa mingi sana. Maji pia ya baraka kasema sio ya baraka. Kasema mimi siendi kanisani, maji sio ya baraka. Unakumbuka aliongea au umesahau?
Kweli unaenda kanisani na yale maji ni ya baraka, halafu hilo kanisa linakufundisha uje ufanye unyama huu unaofanya.
Kanisa hajanifundisha, baki mimi nimekuja kumwangalia kweli yaoni. Na kwa sababu yeye kasema sikonki, kameleta mpaka mjomba wake. Kwa nini mjomba wake asimsaidie? Umenielewa? Leo hii anakaa hivi anatilisha imani, alafu bado yeye anasema watu wamemroga. Kwa nini?
Lakini kuna methali inasema mwenzako akinyolewa zako tia maji, unaijua eh?
Naijua sana na naielewa, lakini mimi nimekuja uli kumwambia kwamba wifi, wewe ulichokuwa unajitapa unajitapia nini? Afu leo hii uoni watu si ndio walikuwa kusaidia kipindi unaumwa, leo hii umepata matatizo hayo tena uone watu wabaya. Yaani hata ukimsaidia huyo asaidiki. Mwisho wa siku unakumbuka alinifukuzaga mpaka nyumbani kwake. Leo hii anasema haoni huyu.
Ila hicho ulichomfanyia, amini kwamba, amini kitakurudia.
Niamini nini na wewe? Wewe kinirudie mimi. Tena usinichanganye, usinivuruge. Mimi mtaa mzima nilipata sifa mbaya kama mimi mwanga mpaka kopera kwa sababu ya huyu. Leo hii unamwona huyu mwema, baada ya kuwa jicho lake limefumba.
Sasa hizi nazo utakazozipata
Wangapi wanakuwa hawaoni? Mbona maisha yao yanaendelea? Yeye ndo wa kwanza. So kweli, tena msinivuruge.
Batuli usiongee hivyo, Batuli usiongee hivyo.
katika
Wewe Latifa bwana unajiongelesha kwa sababu una sasa hivi uone, lakini Latifa wewe hapo, like wewe unajijua mwenyewe jinsi ulivyo tabia zako. Umeongea maneno mengi Latifa, wewe umejisahau. Hivi uone, mimi nataka nijue kweli haoni kweli.
I say haoni.
Kweli Latifa uone?
Wewe unavyomjua Latifa unadhani angekuacha umwagie maji hivyo?
Wala huyu anaona bwana. Uone. Mjomba wako kaenda? Mimi nataka na mjomba wako. Kaenda? Kishaondoka.
Sasa kwa mfano ukikutwa hapa huko nyumbani kwa watu na unafanya ujinga huo,
Na nani? Na nani? Nani anikute?
na wenyewe mjomba wake
Wenyewe akina nani? Yes ndo mwenyewe. Yeye mmoja hapo ndo mwenyewe, ainuke.
Latifa, hebu mwambie kitu basi, usisikitike sana.
Mimi ninachopenda kumwambia kwa haya anaonifanyia, ipo siku
Mimi nimekufanyia. Nimekufanyia kipi kibaya? Mimi nimekuja hapa kuhakikisha bibi wewe uoni kweli.
Mungu atanilipa, Mungu atanilipa.
Mwenielewa? Mungu atakulipa, tena atakulipa sana, lakini Mungu tena ndio akulipa saizi yako kwa sababu ulikuwa umesingizia zako mabaya ya uchawi. Kwa hiyo ni saizi yako nilokukuta. Afu usinivuruge sawa? Muda saizi wa kazi.
Nashukuru,
Shukuru. Jina la mtu hilo.
Ase Batuli,
nashukuru Batuli, Mungu atakubariki. Kama mimi nimeomba haya yanikute, ila kama ni nyie mmenifanyia hivi kusudi mje mnifanye mnavyotaka nyie, basi nashukuru, Mungu atanilipa.
pole sana, pole sana.
Asante.